Ladies and gentlemen, tumeisikiliza Siamini. Kabla tujacheza Classic Jam of the Hour number 2, Tonya, nilikuwa kuna kitu hapa tumekiacha. Roy ni watu wachache pia ambao wamekuja kumzungumzia hapa, lakini ni one of the best kabisa. Baadhi ya wasanii wachache ambao walikuja wakamzungumzia hapa kidogo, wanamtaja kama alikuwa ni mmoja kati ya watayarishaji bora bora sana, na wewe umepiga naye hii Siamini. Kimsingi watu ambao wamemsikia ama kumshuhudia ni wachache sana, amefariki mapema sana.
Kabisa.
Lakini kupitia hii kazi na jinsi ambavyo ulifanya naye kazi, unaweza mzungumziaje huyu jamaa kwa ajili ya kuweza kuweka rekodi zake pia?
Katika watu bora kama inavyozungumzwa, Roy huwezi kumtoa, lakini pia ucheshi, unaelewa, kukuweka karibu kwamba ni akufanyi rafiki ili ukifanya naye kazi usiwe na pressure yoyote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Roy ni Mungu amempenda, nasi tulikuwa tunampenda sana.
Okay.
Nilifanikiwa kufanya naye kazi Siamini Macho Yangu, amefanikiwa kufanya na Vaileti, na ni nyimbo mbili ambazo pia zimenipa nafasi kubwa sana kwenye jamii ya muziki wetu. Lakini pia Roy ni mtani sana, anapenda sana utani sana sana.
Alikuwa anapenda utani, eh? Okay. Okay.
Roy anapenda utani, Roy anapenda yani, kwa hiyo mkisikilizana mtafanya kitu kizuri. Mimi niko mkoani, sikumbuki nilikuwa wapi, kama sio Mbeya na sehemu nyingine au Tanga, alinipigia simu kwa sababu mimi nilikuwa naenda kurekodi kwa Roy, anakuambia weka sauti, anakupigia chombo kimoja ta ta, hiyo ala moja utaweka wewe unavyotaka kuweka, alafu ile sauti yako ndo anakuja anaitengenezea mdundo.
Yaani ukishakuwa na melody yako, au sio?
Ukishakuwa na melody yako unakwenda pale anakufanyia, ukishafanyia unaacha sauti, wewe unakwenda. Sasa yeye time yake, Roy alikuwa anapenda kutengeneza usiku sana kazi, saa 6 saa 7 kumetulia, anafanya vitu vyake.
Okay.
Alikuwa ni mtu kabisa, ni mtu kabisa tumepoteza kwenye nani yetu ya Tanzania. Lakini alinipigia akaniambia, Matonya, bro, umenipa kazi kubwa lakini oh, nimekufanyia kitu. Mimi bro sikulala kwa sababu Roy namjua. Alafu Roy ndo kanipigia.
Yeah.
Akaniambia bwana kuna kitu nimefanya.
Okay.
Kwa kweli kwanza mimi nawaza nasema nikampigia mdogo wangu mmoja anaitwa Sumaranto na Shomari, kampigia kama bwana hebu nenda bwana kachukue vile vitu urudi navyo nyumbani, mimi nitachelewa kufika, kwa hiyo siku mbili hizi nenda nichukulie biti zangu. Akaenda pale mdogo wangu naye chizi mziki naye amesikiliza, akaniambia do bro, Roy kakupendelea kapiga ngoma hizo.
Sio mchezo.
Mimi nilipokuja kuchukua biti nikajipalikizo Tanga. Hizi naenda kufa nazo nyumbani.
Watoto wa Tanga tena nyumbani kwao tena.
Mimi nilikuwa naandika melody bro mule.
Yeah.
Kwanza ile nyimbo imehit, kuna washikaji zangu wa Ekenford pale Tanga chuoni
Yeah.
Sekondari pale before kipindi hicho.
sekondari pale. Kwa hiyo pale wale walikuwa na mageto mtaani kwetu. Kwa hiyo ili nyumbani mimi kwanza na aibu sana. Mimi mamangu hajawahi kunikuta naandika hata siku moja.
Eh bana. Okay.
Sijui mama mtoto wangu alikuwa anaona anafanya mazoezi ndio kidogo, lakini mimi nilikuwa nafanya kwa kujiiba. Yaani naenda ni sehemu niwe free. Kwa hiyo naenda ghetto kwa washikaji zangu, lakini washikaji zangu wakija nyumbani wananiambia da, mazo mwanao noma. Huo mimi nilikuwa naandika mpaka wanapigia na simu chuoni, wanakuja pale sasa wanajaa. Mimi nikiwa nafanya mazoezi naandika. Kwa kweli Siamini nimeandika kwenye feeling nyingine tofauti.
Inasikika kabisa.
Nilitengeneza kwa kweli, sitaki, lakini mwenyewe naifeel sana.
Noma sana. So ladies and gentlemen, tulikuwa tunaizungumzia Siamini, moja kati ya joints ambazo zilitoka kwenye album ya kwanza. Album ilikuwa inaitwa Uaminifu.
Uaminifu ilikuwa noma sana.
Ilikuwa noma sana, album ambayo imebadilisha maisha ya Matonya ambaye tulikuja tuka
Amini ilikuwa ni Uaminifu ya kwanza, ya pili album ilibeba hiyo hiyo Siamini.
Siamini. Okay. Sawa. Now, let's have this one ambayo hii ni ngoma ambayo kusema kweli huwa tunaisikia mara kwa mara na itakuwa ni Classic Jam of the Hour number 2.
Bahati mbaya sana ngoma hii tunapoisikia mara kwa mara huwa sio kwa furaha, lakini nabakia kuwa ni miongoni mwa nyimbo muhimu kwa sababu zinatumika wakati ambapo taifa linakuwa limeungana, maybe kupitia msiba wa mtu mmoja ama msiba wa group people, lakini media zote huwa hawakosi kupiga hii ngoma kama ni sehemu ya ngoma maombolezo. Baina ya hii na Kazi Yake Mola, sijui ni upi ambao unapigwa zaidi, lakini inabakia kuwa kihistoria inatumika sana. Huu ni wakati ambao leo najua kulikuwa kuna shughuli za mazishi zinaendelea kwa kupitia kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Edward Lowassa marehemu sasa. Kwa hiyo wiki hii nafikiri utakuwa mmeisikia sana hii ngoma ikipigwa kwenye vipindi mbalimbali hapa EFM na hata maeneo mengine mbalimbali. So hii tunaicheza kama ni classic jam of the hour number 2, inaitwa Dunia Mapito. Tonya ana kitu cha kueleza bila shaka kupitia wimbo huu. Kimsingi ni kwamba Tonya, huu wimbo bwana unaishi na utaendelea kuishi miaka na miaka, na hata sisi tusipokuwepo basi huu wimbo watu wataendelea tu kuupiga, amini hivyo. So congratulations Tonya kwa hii classic, na this is why tunafanya hichi kipindi cha The Classic kupitia classic kama hizi. This is 100% classic. Unasemaje Moruo?
One of the best songs. Nakumbuka mara ya kwanza nimesikia wimbo nilikuwa Internet Cafe. Sikumbuki ulikuwa ni msiba wa kiongozi gani, lakini ni miaka 2000 hivi nilisikia.
Yeah.
Na kitu cha ajabu ni kwamba namna ambavyo ameandika, ametengeneza story.
Story, yeah.
Marijani, TX Moshi.
Vivian Complex.
Kitu cha ajabu zaidi ni kwamba juzi nilikuwa nasoma article kuhusu watoto wa Bob Marley.
Vivian Complex.
Kuna sehemu wanasema Ziggy na Damian wanagonga kopi. Ziggy Marley ni executive producer wa ngoma moja ya Bob Marley ambayo yeye alifanya executive production akiwa na miaka 6. Kwa hiyo alivyosema kwamba Ziggy na Damian wanagonga kopi, kwa hiyo ina maana ile distribution company inavyoendelea kutoa zile ngoma, Ziggy anapata kitu.
Copy, yeah. Yeah. Kitu, yeah, of course.
Na ukisikiliza sehemu ya Marijani, jibu mimi sina, labda mwanao,
Arejea.
Marijani.
a very great storytelling, yani bonge ya ngoma.
Yeah, very good storytelling. Yeah. Yeah, Steve 2K umetukumbusha mkasa wa Steve 2K ule.
Timeless kabisa.
You know, kuna mambo mengi umeyagusia hapa ambayo yalitokea na jinsi ambavyo umeandika ndiyo kitu ambacho kinaleta ile hisia ya huu wimbo. Lakini niseme tu kuwa ndugu zangu, mimi leo ndo nimejua kuwa huu wimbo ametengeneza P-Funk Majani, si ndivyo bwana?
P-Funk Majani.
We didn't know wote, yani watu wengi unajua mazoea, tulikuwa tunahisi kwamba Majani sio mtengenezaji wa ngoma za aina hii. Alafu vile vile kuna aina za muziki kama tunajua kama Majani.
Kabisa.
So wengi hisia sema Mika Mwamba huyu.
Kabisa.
Unajua maybe Mika Mwamba na vitu kama hivyo.
Au Roy.
Kumbe bwana au Roy, yes. Kumbe bwana ilikuwa ni P-Funk bwana.
P-Funk Majani.
Hebu walau tuelezee P-Funk ilikuwaje akapiga hii tinga. You know, au the atmosphere ilivyokuwa mpaka Majani anapiga hivi. Something else. Na bassline nimeisikia inaunguruma kama kawaida yake.
P-Funk bwana, P-Funk yule, wale wazee wetu wana kitu, wana kitu, wana kitu, wana kitu kikubwa. Wamebeba hisia kubwa sana kwenye mziki wetu ambao tunautengeneza, tunauimba, lakini wao wanacho cha ziada. Unajua director anaona zaidi kuliko yule ambaye, kwa hiyo wao wakati wanatengeneza hivi vitu wanaona zaidi kuliko watu wengine ambao. Kwa hiyo mimi nilifanya chorus ya Dunia Mapito. Kwanza yeye alisema hii kitu kubwa sana.
Of course.
Nimefanya chorus tu. Baada ya kufanya chorus akaniambia hii kitu kubwa sana, hebu njoo kesho tuifanye hii kitu.
Bwana.
Lakini usiwe na wasiwasi, mimi nitakupa kama zawadi.
Nitafanya bure kabisa.
Eh bana, yani hujalipa yani kabisa.
Yaani uoga niliokuwa nao kwanza ulikwisha, kwa sababu mimi nilikuwa namuogopa P-Funk.
Stori zake ambazo umezisikia sikia.
Lakini nilivyoingia ndani ya maisha yake nikaona huyu mbona da bro, mbona smart sana, mnyamwezi kabisa huyu, nafaa kukaa naye.
Yeah. Yeah. Nauma sana.
Mimi nikawa yani muda wote niko kwa P-Funk pale maskani nini, umeelewa eh?
Da. Yeah.
P-Funk napiga naye menu, ananiletea menu yangu, yani kizungu kabisa. Kwa hiyo yani kasema hizi story hawa jamaa bwana, watu wanaongea vitu vya ovyo kabisa, wakati mtu yuko yani, unajua pale ni discipline nafikiri pia inajaribu kunisaidia mimi zaidi.
Yeah. Nice. Yeah. Alikuja hapa alizungumza, alisema kuna wasanii wengine walikuwa hawana discipline kabisa, kwa hiyo ilikuwa ngumu kuweza kuwa nao karibu hivyo.
Nafikiria kwa sababu mimi akiniambia njoo kesho sina haja kumuuliza mara mbili. Mimi mara moja naambia poa bro, nikutakia siku njema, mimi natembea.
Mapema tu kesho. Haina haja saa ngapi wala nini, hamna mambo hayo.
Yani kesho mapema niko pale. Bana leo nimebanwa sana dogo langu Tonya, tomorrow. Naambia poa bro. Kwa hiyo nafikiri ile pia, unajua ile pia mtu anaona mtu sio msumbufu, sio nini. Na hiyo pia imenipa marafiki wengi. Ndio maana leo hata kama nitakuwa siko kazini, lakini napata ofa za mapumziko German, napata ofa ya mapumziko naenda London,
Da, kweli.
No.
Nairobi, muda mwingi nakuwa pale kutanua wigo wa mawazo, biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri kukaa na ile upendo mkubwa inatujengea, inafungua baraka nyingi.
Sawa sawa.
Hata kama mtu anataka kufanya kitu kwako, anakifanya kwa wakati.
Sure.
Anaona na huyu mtu sahihi sana. Kwa hiyo pia nawakaribisha watu waone pia namna ninavyoishi na watu na vitu kama hivyo.
Of course, yeah.
Kwa hiyo tunazo sifa hizo pia kama P-Funk alizopewa.
Kweli.
Kuna watu kadhaa wananialika kazi, lakini kwa wanatumia nafasi yangu ya upole wanasema hii hela yako tutakupa baada ya kazi, alafu kimaliza kazi wanakimbia.
Da.
Kwa hiyo pia wamenibadilisha kwenye system, nikabadilika kabisa. Kwa hiyo kabla hawajanikimbia, ambao nikiona huna akili hautaniona, naanza kukimbia wewe kabla huja. Kwa hiyo sasa wao wanakuwa na hasira sana.
Unakula kona. Yeah, sure.
Wanakwenda maredioni wanaongea, lakini mimi sijali.
Promoter.
Kweli.
Niko kwenye nafasi yangu. Kama mtu anaona nimemkosea, anaweza kwenda mahali ambayo inastahiki akapata haki zake. Kama mimi ukinikosea, mbona watu wengi mimi nachukua hela zangu kwenye sehemu husika. Serikali inaenda na mikataba yangu naweka mezani, anaitwa, wala siendi redioni kupiga kelele.
Kweli.
Analipa kama ni milioni yangu 3 4, nachukua, tunamalizana vizuri. Hao wengine wanasema hawaendi mahali, wamenikosea. Kwa hiyo lakini sasa hivi wamejifunza, wamerudi kwenye mfumo wangu mzuri, tunaenda vizuri sana. Na pia sitaki kufanya biashara na watu ambao hawana akili.
Yeah. Kweli.
Wala sitaki kufanya biashara na watu ambao najua watanikwaza.
Kweli.
Mimi nikiona tufanani, hatuwezi. Unaweza ukawa huna, lakini utakavyo ni approach vizuri, bwana na hiki kidogo. Mimi nishafanya show mpaka 300,000, 400,000 mpaka leo.
Pacha bwana.
No.
Nafanya.
Da, okay.
Nafanya kabisa na enjoy kabisa, nakwambia.
Yeah, inategemea na vile mtu anavyokufuata.
Naenda kusign show milioni 5, 6, 7, nafanya kwenye ukubwa huo na enjoy. Kwa hiyo nakaribisha kila mtu, lakini namna atakavyokuja, mimi nitafaidika nini kwake baada ya kufanya, kwa sababu yule ninafanya naye la 300,000 au 500,000 siendi kufanya, ananikaribisha tu kama special appearance.
Sasa. Okay. Yeah.
Lakini kwa pale lazima nisalimie, niimbe
Tuimbe kidogo na
Mzuka ule,
nyimbo 1,
nini?
yeah.
2, alafu
Yeah, sure.
Mpe mic yule, mpe mic yule.
hiyo 500,000 kesho inaenda na za milioni 10.
Kweli.
Kwa huyo mtu.
Yeah.
Au unaona maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo huyo mtu ananitengenezea mimi biashara ya milioni 10.
Yeah, sure. Kweli.
Kwa sababu tusikudharau wito wake, ameniita tumeenda. Kwa hiyo tujaribu kuishi kwa namna ya mafunzo. Tusidanganye kusema bana wasanii madau yetu bila milioni 30 huwezi kunipata. Mimi utanipata hata kwa shilingi 100,000. Jipange namna kuja kuonana na Matonya.
Una Matonya.
Tunafaidikaje?
Karibuni wote basi.
And by the way, tunawakumbusha kuwa Matonya atapewa heshima yake pale kupitia jukwaa la Bongo Flava Honor kama ambavyo tunafahamu, na itakuwa ni tarehe 8 Ya mwezi wa tatu. Mwanzoni ilikuwa iwe Ijumaa ijayo, lakini imesogezwa kidogo mpaka tarehe 8 mwezi wa tatu.
Kwa Ijumaa ijayo tarehe 23.
Nadhani umeona kuna mfululizo wa mambo, matukio mengi hapa yametokea tokea kidogo. Kwa hiyo mzigo utapigwa hapo tarehe 8 mwezi wa tatu pale pale Alliance Française. Tutakuwepo insha Allah, au sio bwana?
Na
Jopo hili la jopo letu
Yeah.
Kama kawaida, kama kawaida.
kama kawaida sisi pale, sisi tuna Bongo Flava ona bwana ni nyumbani, kwa hiyo
Nyumbani.
na
tutakuwepo pale. Kwa hiyo make sure hichi ambacho anakizungumza Matonya unakisikia, I mean, unakishuhudia pale. Sasa Tonya, wakati tunaizungumzia Dunia Mapito bado, the idea, unajua jinsi ambavyo ilivyochorwa na nini, kama ambavyo Moru amesema hapa, sio kawaida eh? Imechorwa sana, imeandikwa kweli kweli, utunzi wa hali ya juu sana. Nini kilikuwa kwenye kichwa? Nini, jambo gani hasa lilikuja likatokea ukaja na hii idea?
Dunia Mapito ni mshtuko. Babangu mimi alifariki nikiwa naye hapo, lakini ni upendo mkubwa sana wa mzee.
Oh, pole sana.
Mzee alikuwa anatupenda sana, na mimi kwa sababu ndio wa mwisho, unajua mimi kwenye familia mimi ndio mdogo katika watoto wanne.
Okay.
Japo tumekuwa na familia kubwa, watoto mdogo nani, lakini mimi wa mwisho. Kwa hiyo mzee akitoka mimi shuleni, mzee lazima akienda kazini kwenye gari yake, mimi anipeleke kwanza shuleni, alafu animinyie, umeelewa eh?
Mashallah. Da.
Mimi napewa mtonyo tofauti na wenzangu, umeelewa? Kwa hiyo nikirudi shuleni nimefanya vizuri, nilikuwa smart kidogo, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi alikuwa ananipeleka kimapendo zaidi. Jioni kwenye vikao vyake vya kahawa, mimi nikishaoga naambia wewe nenda kwa babako. Wanajua wenyewe utaratibu. Kwa hiyo mimi naenda pale na mimi napata tangawizi, napata kalmati zile nini nini. Kwa mimi nyumbani nawaacha siri nao.
Yeah, okay.
Mzee kutoka pale paseli yangu hiyo alipopata ule mshtuko wa msiba, mimi nilipata tabu usiku, nikawa na kila sana kumbuka, lakini namueleza mama mpaka nakuwa hivi na nini, mpaka naanza mambo yangu ya muziki.
Da.
Kwa hiyo ile imenitengenezea tu kwamba dunia kweli
Mapito.
Mapita.
Kwa hiyo nikimwambia mama, mama bana, nataka nitengeneze nyimbo bana, ni mzee ananiambia usifanye hivyo, wewe ilikusumbua sana kipindi fulani cha nyuma, kwa hiyo ukimtaja itakuletea, umeelewa? Hebu jitahidi kusahau. Nikamwambia lakini nitafanya kwa njia nyingine. Kwa hiyo nikaizungumzia Dunia Mapito kwa njia nyingine. Ndio ile nilikuwa nimelala naota nasikia sauti ya gita, nilikuwa namuota mzee ananiita, lakini sikutaka nimweke baba pale.
Ah.
Kwa hiyo nikaota sauti ya gita, sauti ya gita inapigwa huku inaniita. Kumbe mzee wa kale, ndio nikasema hayati Bob Marley.
Hayati Bob Marley. Ah.
Kwa hiyo nimebadilisha badilisha, lakini nikapata idea zaidi kila muda ninavyoongea na rafiki zangu na wasikilizisha. Kwa hiyo tukaitanua ikawa kubwa sasa zaidi. Nikasema sio ya mzee sasa, iwe ya watu wote.
Da.
Lakini rafiki zangu wengine waliniambia tufanye remix kwa sababu ya misiba inavyotokea. Nikamwambia hicho kitu hakitawezekana kwa sababu unajua kila siku watu Mungu anawapenda wengine anawachukua.
Wanafariki.
Kwa hiyo nitakuwa nafanya remix ngapi? Kwa hiyo Dunia Mapito inabaki tu yenyewe hiyo hiyo.
Mwana FA ana neno lake moja anakuambia you can't touch the masterpiece.
True.
Yeah, kwa hiyo yani hizo haziguswi hizo, yani zinaachwa kama zilivyo.
Hizo nilipata pia ofa ya marafiki zangu hapa hapa ambao tunafanya nao. Wengine wanataka kurudia Vaileti, wengine wanataka kurudia Anita, lakini nikamwambia katika vitu sijawahi kuwaza ni kurudia nyimbo zangu, kwa sababu nawaza kutengeneza vitu vingine vizuri vikubwa hivi vikae kama baba mwenye nyumba, yani vikae.
Ah, hiyo tena ndio isiguswe kabisa hiyo.
Kwa hiyo pia badala ya kunipa kwa hiyo baada ya kunipa hiyo heshima tarehe 8 mwezi wa 3 nawakaribisha sana.
Yeah, hizo masterpiece hizo bana.
Lakini pia tarehe 24 nitakuwa na show kubwa pale Denmark pia.
Denmark hiyo 24 ya mwezi huo wa tatu eh?
Kwa hiyo tutaomba mwezi wa 3.
Okay.
Baada ya tarehe 8 nitapumzika kidogo, alafu nitaenda Denmark na show nyingine kubwa pale. Kwa hiyo nitahakikisha naenda kufanya kitu tofauti kikubwa sana, lakini pia nitatengeneza EP nzuri sana nilete sasa mtaani.
Karibuni hapa eh?
Utanipokea nafikiri siku kadhaa nyumbani hapa IFM.
Ah, bila shaka. We kwanza hapa si pako bana. Hapa pako.
Kwa hiyo nataka nilete midundo mizito kidogo hapa kidogo, tukumbukie mambo mazuri.
Yeah. Of course, of course. Yeah. Sawa.
Umetupa story ambazo ni interesting kabisa na pengine hatukuwa tunaziwaza na kuzifuatilia kiva, lakini ndio sababu tunafanya The Classic, au sio bwana?
Yeah.
Na ile sehemu ya uko na sehemu umeigusa ile bwana, sehemu ya gitaa ile.
Ndio.
Gitaa lile, alafu bwana mzee wa kale, basi hawa marasta waga wanafurahia kweli rafiki yangu.
Bob Marley.
Mara kwa mbali nasikia sauti ya gita. Sauti ya gita inapigwa huku inanita. Mzee wa kale hayati Bob Marley ananiuliza mziki wa reggae unaenda vipi? Reggae bado ipo, Ziggy na Damian na Jesse wanagonga kopi. Arijani ananiuliza mziki wangu naimbwa sana duniani vipi? Bwana, tarehe 8 pale uzunguni pale.
Oh, hiyo acapella ujue hiyo,
Hizi live zitapigwa hizo.
Magita kule atalia sana.
Hiyo acapella ujue.
Tutaipiga yani kwenye viwango vizuri.
Jamaa waga mkorofi sana. Hawa jamaa wawili wanasemaje? Anasema bwana, kuna wasanii siku hizi ukiwaambia wafanye acapella kama hiyo, yani wakienda kama sekunde 30 wanaanza kukohoa, yani sauti inakuwa imeisha.
Pumzi zinakata au vipi?
Mambo.
Tonya, hebu tupe ya siamini kidogo hapa.
Yes bro. Siamini kwamba leo hii umekuwa wangu. Siamini fikra zangu kwamba wewe utaliwaza maisha yangu. Hata mzuri kama wewe siwafuate wenye magari na kutaka taka, unang'aa kama hii silva yangu. Staki shaited ya ardhi na mbingu baby. Ushaniahidi mambo mengi usinitose, japo wanga wanachonga nikukose, la naamini baby kwamba mimi ndo wako, chako changu cha kwangu changu ndio chako, niko tayari kwa chochote.
Hawezi huyo tena. Huyu alidonyoa tu kidogo mkwala mwingi. Huyu Rashid Mbegani rafaa anasubiri anasubiri matangazo.
Bwana,
So
kuna swali nauliza jamaa hapo kidogo.
Muulize.
Voko yako bado, yani voko yako ile ambayo umeimba kwenye Siamini zamani mpaka hivi sasa bado ina test ile ile. Sababu ni nini hasa?
Mimi nafikiri ni baraka za Mungu, lakini pia napenda kazi ya muziki. Napenda sana katika starehe zangu. Moja ya starehe kabla haijaniletea hela nilikuwa nikifanya kuimba, kufanya nini, na enjoy sana.
Na umekuwa ukifanya nini ku maintain sauti yako endelee kuwa mpaka hivi sasa?
Nisiwe mwongo, hakuna kitu nafanya, lakini mazoezi na kuhakikisha kama nitaona kama kuna shida kuirekebisha tu, labda nipunguze vitu baridi, yani isinipeleke vibaya zaidi, lakini mazoezi, kuimba imba mara kwa mara pia kunafanya isi nini. Kwa hiyo mara nyingi mimi nakuwa kwenye show. Kwa hiyo kwenye show natengeneza, lakini ni mazoezi.
Mazoezi, okay.
Kwa hiyo huwa nacheza humo kwenye show, naimba sana.
Okay.
Nikiona kuna shida labda ni tangawizi kidogo.
Leo kutusikiliza na nitajaribu kupita YouTube hapa faster faster kuona maraia wanasemaje bwana, kupitia kipindi cha leo The Classic ya mkali the one and only Matonya Tonya, umeona bwana, Tonya Time. Kuna wakati ilikuwa inaitwa Tonya Time au sio bwana, Matonya mbili bwana, ile mbili ile imekuja kwa sababu gani ile Tonya mbili ile?
Tonya mbili ilikuja kwa sababu ya baada ya kupata yule mtoto wangu wa kwanza naitwa Imrani, kama nimeongeza jeshi hivi. Kwa hiyo sasa Tonya hayuko peke yake, niko na mwenzangu. Unajua mtoto pia ni mwenzako. Kwa hiyo ndio maana nikaita Tonya mbili. Sasa tumejidabo, kwa sababu ya
Kumbe ina represent kijana Imran, eh? Alright, sawa bwana.
Sasa tumepata mwingine watatu, kwa hiyo sasa nimeona itakuwa namba namba ziishie tu hapo.
Mashallah, Unataka kuweka Tonya tatu.
Mungu anaweza akaleta kama yule jamaa mwenye watoto 330 yule. Nimeona kwenye news, eh?
30.
Ana watoto 30.
Okay. Sawa, kutoka Bukoba anaitwa DJ Ugari Pro, au sio bwana? Asante sana DJ Ugari, huko tuna DJ Blackie. Nyehu Daudi anasema anatupata kutoka Kenya, Migori, nampenda sana Matonya. Bana, watu wako wa Kenya hawa.
Shukrani sana.
Okay, aina noma. Shadrack Pascal anasema muulize Tonya. Okay, asante Shadrack Pascal.
Cha Mjerumani Tonya mbili, anaitwa DJ Skonto pande za Mwanza Tanzania. Mpe hai mwamba, mwambie dogo lako huyo nampa kazi. Anasema nampa kazi. Ah, okay, anakupa kazi. Okay, promoter huyo DJ Skonto 25 chuma cha Mjerumani. Okay, sawa. Inaonekana wao mshakutana kwenye chaka tu chaka huyo.
DJ Skonto.
DJ Skonto 25.
Oh, yes, mwanangu wewe, mwanangu.
Au sio eh?
Shamjua.
DJ wangu huyo. Sasa nikifika nikiwa na show ya Kahama au Mwanza, hakuna mtu anakaa mtamboni, ni huyo dogo sasa.
Okay. DJ Skonto.
Mzuri sana.
Salute sana. Salute sana DJ Skonto. Asante sana. Na wale ambao wako nasi live pia unaweza ukatupia hapo ujumbe wako sasa hivi na tutausoma. Sasa bwana, let's have this one. Hii ni moja kati ya joints ambazo zinaingia kwenye zile nyimbo 50 bora za muda wote za Bongo Flava, si ndio? Au zinaingia kwenye 100 bora ama kwenye top 20 ama top whatever, eh?
Piga tusikie kwanza.
Tuipige tuisikie. Inabaki kuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imewahi kupigwa zaidi, imewahi kupigwa sana katika historia ya Bongo Flava na ilikaa kwenye chati kwa muda mrefu sana. Ladies and gentlemen, classic gem of the hour number 2 inaitwa Vaileti kutoka kwa Matonya.
Snacks party. Watu walishachonga sana, eti Vaileti simpati tena. Kwa kuona mambo yetu yananyoka.
Hii utatupigia mwisho vizuri. Wewe unajuaga bila beat ndo waga unaizimaliza sana hizi acapella. Sasa I think this is one of the best songs ever kati zile ambazo za Bongo Flava, na tukitaja maybe top 100 za all time ama top 50 probably itakuwepo miongoni mwa nyimbo ambazo zimekaa on top of the chart. Marehemu Roy, si ndio eh?
Marehemu Roy.
Marehemu Roy, rest in peace bwana aisee.
Kabisa.
Sijui atmosphere ilikuwaje mpaka mkapiga hii kitu na jinsi ambavyo dude lilivyokuja likapokelewa, walau shortly, yani ilikuwaje?
Roy alitupa nafasi kufanya na nyimbo mbili, tulibook pale, lakini kwanza Roy ni mcheshi kawaida yake, mtani na nini vitu kama hivyo.
Kama
Kwa hiyo tulivizoea, tukapata nafasi ya kuwa karibu na mtu ambaye anapenda utani. Kwa hiyo tulikuwa free ya kumwambia kitu chochote, tunataka muziki wa design hii au akisema nyinyi leteni chorus zenu, imbeni alafu niachieni, mimi nitafanya kitu. Kwa hiyo ana kipawa kikubwa naye sana.
Yeah, of course.
Kwa hiyo tulichokifanya tulikwenda tukakuta ametengeneza ala ya kitu kimoja peke yake. Nikafanya chorus tu ya Siamini Macho Yangu. Hapana, Siamini nilifanya verse moja. Hiyo melody niliyofanya kidogo tu, alafu nikafanya na Vaileti chorus. Sikuwa nimezimaliza hizo nyimbo.
Okay.
Kwa hiyo akapiga mdundo sasa pale ndani. Lakini baada ya kufanya akasema nendeni. Yeye anapata time yake usiku, alikuwa anapenda sana kufanya usiku. Kwa hiyo naenda nyumbani, nikamwambia kesho na safari kidogo. Hayo wakati niko safarini nilipata simu kutoka kwake. Akaniambia, oh Matonya, nimekufanyia kitu, hujanilaza siku ile, lakini bana, tafuta time njoo usikilize midundo yako. Mimi na mimi bwana, ile tamaa yangu na haraka ile, kule Mbeya, sio nilikuwa Mbeya kukukalika tena. Nikawa tu stress za studio bana, mimi nataka kurudi zangu. Kamwambia mdogo wangu Ismail na Shomari, kamwambia bana, nendeni studio kanichukulieni zile nani, afu mniambie mzisikilize. Jamaa akanipigia bana, bro, kaniambia noma sasa da. Hebu kweli mdogo wangu naye mmoja chizi mziki kidogo anaitwa Ismail. Kaniambia bro noma, huyu Roy hatari.
Noma kabisa.
Kapiga vitu fulani, sijui kapiga nini huko kwenye Vaileti. Biti haikai, biti haitulii, yani. Mimi bwana nikaona ngoja nirudi tu. Mimi nilivyorudi nikachukua mzigo wangu pap, mimi Tanga moja kwa moja.
Tanga hiyo likizo.
Nikajipa likizo. Unajua beat bwana ilipendwa sana, ilipendwa sana, Siamini ilipendwa sana.
Of course. Beat ya Vaileti inajitosheleza mzee.
Vaileti ameipiga kwenye viwango vingine sana. Yani kila mtu, kila producer amefanya kazi, lakini Vaileti naye amepiga. Kwa hiyo Roy kwa Kweli Mungu amlaze pema na ametuachia zawadi nzuri.
Rest in peace, Roy.
Amemaliza mwendo na zawadi ametuachia. Nasi tunamwombea kila siku, Mungu amlaze mahali pema peponi. Yeah.
Jinsi dude lilivyopokelewa ili Tonya, ilikuwa hapa mjini hapa kukalika tena hapa.
Nimeogopa yule mamu pale tena, mimi nikawa pale sasa, mambo ya kupanga foleni hakuna tena.
Unapitia mlango wa nyuma huo?
Biashara zimebadilika. Simu nyingi sana kwa kweli.
Yeah.
Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo haielezeki. Kwa sababu kopi za kwanza mimi nilivunja rekodi ya mauzo pale baada ya kuwa alikuwa dadangu JD, alikuwa nani album zao.
Sure.
Mimi nilipata nafasi ya mwisho kwa sababu, lakini nafasi ya mwisho ilikuwa nzuri, ilipokelewa tena tofauti sana. Manake niliachia Siamini Macho Yangu, alafu haijakaa sana nikatoa Vaileti. Kwa hiyo sasa soko ile biashara yote ikaamka. Mama akaniambia hii wiki moja tu umeuza sana, umepitiliza.
Eh bwana.
Kwa hiyo kwanza nakuzawadia, kanizawadia mamu mtonyo wa kibinafsi tu, tena kuna sehemu nimemkuta. Akaniambia hii nakuzawadia, hii hela haipo kwenye
Mahesabu ya
Kwenye mauzo.
biashara, haipo. Hii chukua mkwanja wa kutosha, chukua kufanya mambo yako.
Na ulikuwa mkwanja wa kutosha. Eh bwana.
Mimi kila nikichukua, mimi likizo Tanga kwa mama. Unajua kule Tanga wale sasa, yeah.
kulipa fadhila kwa bi mkubwa kwanza.
Kwa hiyo ukawa mwingi na bi mkubwa, bahati nzuri au mbaya, time hiyo hiyo ndo nikapata mtaa fulani nilikuwa naupenda, nikamnunulia mama nyumba yake, sababu ilikuwa ni ndoto yangu.
Mkwanja ukawa mwingi. Ah, mashallah, safi sana. So Vaileti kwanza, moja faida yake ilikuwa kumnunulia nyumba madha.
Mama nilimnunulia nyumba yake. Pia sasa hivi nikimuona, nikiona mji wake nasikia raha sana.
Unaona Vaileti ile?
Ilikuwa ni kitu ambacho kwa sababu Vaileti nayo ilikuja kuongezewa nguvu, ukubwa wa album ilivyokuwa kubwa nilivyoweka Dunia Mapito.
Yes. Dunia Mapito.
Sasa hiyo ndio Vaileti ikawa kubwa kupitia Dunia Mapito nayo, kwa sababu Dunia Mapito ilikuwa sasa sikupendwa tena na vijana tu.
Yeah. Yeah.
Vijana.
Kwa hiyo nilikapendwa paka na wazee.
Wazee, okay.
Kwa hiyo mialiko mingine naopata ikawa na mialiko mingine tofauti. Dunia Mapito na wenyewe wanakaa nao wananiuliza umefikiria nini? Mbona umefikiria kitu kikubwa nini? Yaani umefanya fanyaje? Kwa hiyo tunaongea, tunafanya hivi. Kwa hiyo album imeongezwa nguvu, mauzo yakaongezeka zaidi. Kwa hiyo kwenye Vaileti iliuza juu zaidi na Siamini ikaja ikauza zaidi baada ya kuweka Dunia Mapito. Lakini yote kwa yote nasema Mwenyezi Mungu ni mwema sana, naendelea kumtukuza sana kwa sio uwezo wangu kwa kweli, sio uwezo wangu, ni juhudi, lakini Mungu ametaka hiyo njia iwe.
Amen. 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 Yeah, kweli. So hii ikawa ni ile second album kaijumuisha, si ndio? Ambayo ilikuwa inaitwa nani?
Siamini Macho Yangu.
Siamini, Siamini ya make nachanganyaga yale majina. Majina unajua kama nataka kufanana na Uaminifu na Siamini.
Uaminifu na Siamini zote kabisa.
Yeah, kwa hiyo kama nataka kufanana hivi. Yeah. Kwa hiyo second album ikawa hatari mzee.
Kawa hatari. Alafu
Kasa kwenye mauzo, kwenye records hapo, albums ambazo zimetajwa kuwa katika historia ya Bongo Flava zimeuza sana. Album ya Ferooz, ya Daz Nundaz, ya Mike T, Wagosi wa Kaya, Mr Nice, Jide and yeah, Machozi and you.
Yusuf Kayo, Mr. Nice, Jide Machozi,
So kwenye rekodi zako ya MB Dogg ya.
MB Dog, pia.
Wewe maybe copy ngapi hivi? Unaweza kusikisia?
Mama tu aliniambia bana, umevunja rekodi.
Alisema tu umevunja rekodi, hakukwambia ngapi?
Akaniambia, akaniita akanipa na mtonyo ambao hauhusiani na album. Kwa hiyo
Sio mbaya kama ukituambia hata mkwanja ambao uliingiza kwenye mauzo ya album.
Ule wa pembeni, achana.
Yani ule serious, official.
Unataka ujue ule wa pembeni?
Ah, sio ule official ule.
Ule aliozawadiwa.
Asa kusaidia ule ambao official sasa ule baada ya kupia copy.
unajua ni time ambayo mpaka muda wa mwisho kama baada ya miezi miwili, nilikuwa na hela nyingi kidogo kwenye benki. Akaunti yangu ilikuwa na hela nyingi. Na ndio hiyo nikaogopa kukaa nayo hiyo hela, nikaenda nikanunua.
Kama wewe.
Kuna mtaa mmoja mzuri sana kule Uhindini nyumbani Tanga. Kwa niliongea na rafiki yangu, alikuwa ni mdosi hivi, rafiki yangu mmoja wa Kihindi.
Nikamwambia bana nikipata nafasi, akaniambia babangu hii anaiuza.
Du. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa nafasi nzuri sana.
Ah, mashallah.
Kamtaa nikanunua kamtaa kazuri. Nyumba haikuwa nzuri, nyumba haikuwa nzuri, lakini kale
Sijaelewa.
Kale kamtaa.
kamtaa ni msikiti wa Bohora, msikiti wa Wahindi, kuna mitaa nitakuonyesha kwenye nani.
Okay.
Kwa hiyo ndio ulikuwa tuna matarajio tuseme tutoke
Sehemu fulani hivi yani imekaa ki.
Saidia wazazi wetu.
mahali sehemu fulani twende mama alikuwa hajui, lakini ndo nilienda kutoa pale, niliuziwa miaka hiyo kama milioni 60 nakumbuka. Milioni 60, milioni 60 hapo 50.
Kweli mzigo ulikuwa mrefu. 2007 hiyo, 2007 milioni 60.
Muda mrefu, muda mrefu.
Sasa hizi unajua kwa kithamani Rasta unasemaje mwanangu? Inaweza kaa kiasi gani kama milioni 60 alitoa 2007? Sikustii.
Pesa nzuri sana.
Ndakuonyesha kamtaa kenyewe.
Yeah. Sawa. Bana, kwa sababu tuna kimbia kimbia sana. Swali bana ambalo amelionyesha bana nani hapa.
Aha.
Kuna mtu hapa alikuwa anauliza na hili swali limeulizwa na watu wengi sana. Kuhusu, najua hii ilikuwa ni controversial sana. It was a controversial na nini kuhusiana na the writer. Mimi huwa mara nyingi I don't mind it kwa sababu mwimbaji na the writer kila mmoja ana nafasi yake.
Of course.
Lakini sasa kwa sababu ni swali ambalo msikilizaji kataka kujua hapo kwamba
Sije kaandika mwenyewe.
kuna mtu amemtweet hapo. Who was the writer of the song Vaileti?
Mimi naandika nyimbo zangu zote mwenyewe, lakini napata mawazo makubwa kwenye kujazia nyama kwa marafiki zangu.
Mwenyewe.
Kwa mfano kama niliandika Dunia Mapito, idea yangu kubwa sana, lakini sisi maskani yetu moja ilikuwa ni nyuma hapa mtaa wa Mkunguni. Kwa hiyo kama unakumbuka kuna siku pia ilitokea kelele moja akaambiwa sijui baba nani, baba Father P.
Father P.
Ni kweli Father P alikuwa na mchango mzuri pale. Sema kuiwasilisha, aliwasilisha vibaya, alisema nyimbo yake. Ni kweli alikuja pale, lakini mimi nilikuwa bana, kuna dogo mkali anaandika sana. Kweli tulijaziwa nyama na Father P. Ni ukweli kabisa. Kwenye ukubwa wa nyimbo.
So anaweza kuwa ni co-writer, si ndio eh?
Kabisa, kabisa.
Yeah, kwenye credit anaweza akatajwa.
Na mtu wa pili alikuwa ni kama Rich Mavoko alifanya hii na Christian Bella alifanya naye. Rich Mavoko alijaza nyama ile nyimbo ambayo imefanya na Christian Bella na Matonya, alafu hii nyingine ya kichwani chanika, kichwani nani
Pesa Bella na Matonya. Ah.
Yeah.
da, umeelewa? Alafu Vaileti alifanya mimi, afanya na mtoto mmoja wa Fire pale, alikuwa Jocelyn hapa, unajua Jocelyn
Jocelyn kwa Fire.
ambao tunakutana pale mimi Tunda Man nani nani, lakini uongo ni dhambi. Jocelyn naye ana mchango kwenye ile, lakini hajawahi kuongea.
Kwenye Vaileti. Kwenye Vaileti eh?
Tunda Man ana mchango kwenye ile, unaelewa.
Kwenye Vaileti hiyo.
Lakini kuna watu wengine ambao walikuwa wanatugombanisha, wanaileta vibaya. Sasa pia tumefanya na ndugu yangu tukawa tuna kelele kidogo, uwasilishaji wao kidogo sio mzuri.
Na Tunda Man, okay. Haukuwa mzuri.
Mimi nyimbo zangu zote nimetungia Tanga, lakini nyama kweli wamejazia, na sio wallahi mimi napenda sana support.
Okay. I mean kwenye kuijazia nyama, kuiedit.
Mimi hata studio siendi peke yangu mpaka leo. Hakuna mtu anaweza kufanya kazi peke yake ikawa bora miaka yote. Lazima ushirikiano.
Okay.
Anaofanya mwenyewe hawezi kusurvive.
Sawa sawa.
Akili inachoka, umoja ni nguvu, lakini tu uwasilishaji mwingine unakuwa sio mzuri.
Okay.
La kukubali mazuri yamefanywa na wenzako sio dhambi.
Now I got you. Sio dhambi, of course, yeah.
Kama watu wengine wanayafanya yanakuwa kama dhambi.
Sawa, so maana yake hii tunaweza, unajua, yani kwa sisi tunavyofahamu kwenye muziki, si ndio? Unaweza kukuta wimbo mmoja wameshiriki watu wanne, si ndio?
Of course.
Hata kwenye production unaweza ukaona produced by Kanye West and Beyonce. Beyonce sio kwamba alipiga beat, ni kwamba tu alitoa ile ideas na nini.
Yeah.
So kuwa co-writer ni vitu ambavyo vinakubalika yani na vinafanyika kwenye muziki.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Na ili ku make a great music maanake akili za watu wengi zikishiriki na kuwa poa. So tunaweza tukaiweka hivi Matonya kwamba kwenye Dunia Mapito uliandika wewe kwa kushirikiana na Father P. Right.
Ndio.
Naweza nikaiweka nitakuwa sawa. Then kwenye Vaileti uliandika wewe mwenyewe kwa kushirikiana na Jocelyn na Tundaman.
Yes.
Imeisha.
Simple. Si ndio eh?
Hiyo iko clear kabisa.
Yes. So okay. So msikilizaji unaweza ukaongezea, tuna 4 minutes.
Yeah.
Ni kweli.
Na Jocelyn pia nimuongezee.
Malizia.
Ah, sawa.
Kulikuwa kuna swali, hiyo imeisha, lakini kulikuwa kuna swali jingine, issue nyingine ambayo ilisemekana, ningependa we clarify pia.
Alikuwa na jambo. Yeah.
Ilikuwa ni kwenye issue ya show ya dada JD. Yeah? Inasemekana kwamba ulikuwa ni katika wasanii ambao walipaswa kwenda kuperform kwenye show ya JD na mpunga ulipewa, lakini haukuweza kutokea. Je, hii ni kweli ama kulikuwa kuna issue gani tena zingine hapo?
Actually sio kweli, lakini nilipata huo mwaliko. Lakini mimi kwenye utaratibu wangu wa kuzidiwa na majukumu nilitoa taarifa kwamba sitaweza kwa sababu nilikuwa tayari niko booked sehemu nyingine, na nimesikitika sana kukosa hiyo, lakini niliomba radhi kwa kaka Gardner, nafikiri niliomba radhi pia kwa dada yangu JD, niliongea mahali nafikiri ikawa imeisha, lakini
Utaweza kuwepo. Okay. Okay.
Yeah.
siwezi kama nafanya na watu wengine ambao sina mchango nao wowote, siwezi kuacha kumsupport dadangu JD
Yeah.
Sure.
True.
hata kidogo, hata kidogo.
Kweli.
Kwa hiyo narudia tena leo, kama kuna sehemu niliteleza kibinadamu, naomba nisamehewe. Binadamu hatuwezi kuwa wakamilifu kila siku.
Wakamilifu. Yeah.
Kwa hiyo niombe radhi tena kwa mara nyingine kwa kuwa umeniuliza hilo.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Tonya, unajua hapa tunaweza tukapiga mpaka tukaendelea mpaka vipindi vingine.
Yeah.
Tuna story nyingi sana. Leo tumepiga nyimbo ngapi? Nne tu. Nne, si ndio?
Yeah.
Sasa bana hapa kwa mujibu wa jopo la Bongo Flava Honor na Bwana Sugu akiwemo na wengineo, wanasema kwamba hii episode yako hii ipigwe tena part 2.
Naam.
Kwa hiyo sasa inabidi ipigwe part 2 na part 2 itabidi kwa hiyo sasa hapa leo tumemaliza hapa, zimebaki dakika 2 tu Tonya.
Nimebarikiwa tu. Ni baraka, yeah.
Thank you for coming leo.